Hili Mheshimiwa Patrick Ole Ntutu aseme machache, alafu tutaendelea. Karibu sana Your Excellency. Tumpigie makofi gavana wetu anapofika. Tuondoe hii tafadhali. Tumkaribishe gavana wa jimbo hili Mheshimiwa Patrick Ole Ntutu.
Haya, tukaribishe Mheshimiwa Gavana. Asante sana Mheshimiwa Gavana kwa kufika hapa. Tunataka kukaribisha uzungumze na wananchi. Thank you very much.
Watu wa Emurua Dikir, hamjambo?
Wamune.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu kila mtu ajisalimie kama unaniona. Basi mimi nataka nichukue nafasi hii ya kipekee,
Ongea tulian.
nataka nichukue hii nafasi ya kipekee kusema watu ya Emurua Dikir huko, watu wa Emurua Dikir huko, hebu nionyeshe kwa mkono, nionyeshe mkono. Tumekuja hapa na tuko na shida kubwa kwa sababu tulipoteza kiongozi wetu Mheshimiwa Johana Ng'eno tarehe 28, na mimi najua ya kwamba tuko na uchungu, tuko na uchungu mzima. Naomba tafadhali wa vijana kidogo mnyamaze ili tuendelee. Naomba kama tuko na watu hapo, tafadhali wacha wakina mama ndio wasikize. Wewe nini? Wewe nini? Wacha wakina mama. Wacha wakina mama. Sasa wacha hiyo story yenu. Nasema tafadhali tusikizane ndio tuendelee kwa sababu tunataka kuanza program. Kama vile mmesikia, naomba tuketi, naomba tuketi, naomba tuketi, tuketi. Tuketi, tuketi tafadhali. Na nyinyi askari sasa mwache, askari wetu mwache watu sasa. Wewe, wacha sasa watu. Wacha watu, nyinyi ndio mnasukuma watu. Nasema watu ya Emurua Dikir, najua tuko na uchungu mingi. Tumepoteza mbunge wetu wa Emurua Dikir Johana Ng'eno. Na nyinyi mnajua kama kuna rafiki kamili ya Johana Ng'eno ni mimi. Ni kweli ama sio kweli? Ni kweli ama sio kweli? Johana Ng'eno kwangu ni rafiki, ni political pillar, pia ni mepea mtoto yangu, bibi yake ni mtoto yangu. Na nafikiri kwa ile kazi yote amefanya Emurua Dikir, hakuna siku sijakuja hapa. Ni kweli ama sio kweli? Sasa naomba kila mtu anyamaze kwa sababu tunataka kuanza hii program na nataka tusikizane. Mimi nalia kama nyinyi. Tumepoteza kingpin yetu. Na mimi najua yale ambayo nyinyi wenyewe mnajisikia, mimi nasikia vile mnasikia. Wapi Kechua? Kechua kuja hapa. Kechua, nataka niseme kitu kwa haraka. Nimesema tarehe 28 Mheshimiwa Johana Ng'eno alitoka hapa nyumbani akaenda huko Nandi.
Kale Mheshimiwa Gavana tarikit en tarikit 28. Kale en tarikit 28 nekibo ajali.
Nasema tunasikizana hapo? Hapo mko sawa? Hapo mko sawa? Na hiyo imepita.
Na mimi nataka niambie nyinyi watu wangu, tayari wakati hiyo niliposikia niliondoka kutoka Narok nikaenda kufika huko saa 5 kamili, na ninataka kuambia nyinyi accident mbaya ilifanyika huko, na mara moja wakati nilifika huko niliuliza ni nini imemuua ndugu yangu Johana Ng'eno, na niliomba watu ya KCAA wa authority waangalie Kenya Civil Aviation wafanye uchunguzi kamili, waniambie ni nini imefanyika huko. Mara moja tukaenda tukachukua mwili na watu wetu wote waliaga dunia. Tukachukua hiyo miili tukaenda mpaka huko Uasin Gishu Eldoret, tukawacha huko. Asubuhi tukaondoa hawa tukaenda mpaka huko Nairobi Lee Funeral. Alafu jana tulikuwa na maombi kubwa ambayo tuliweza kuomba Mwenyezi Mungu na kuwaombea hawa na hasa familia. Mimi nataka kusema hapa, mnapoona pale, mnaangalia ile pale hiyo meza, tuko na senators karibu zaidi ya 20, tuko na wabunge zaidi ya 70 ambaye Johana Ng'eno alifanya kazi na hawa. Tuko na mawaziri wakiongozwa na Mheshimiwa Soipan Tuya. Na kama vile mnajua, wakati Mheshimiwa wetu Rais William Ruto aliposikia hii ajali, alitoa amri mara moja uchunguzi ianzishwe, na hii kazi yote, gharama yote yao watu sita, Mheshimiwa Rais aliweza kugharamia ili tuweze kuwapea a decent send-off. Jambo la tatu ni kwamba mnajua Kenya yote inatuangalia saa hizi, na tunataka kesho, kwa sababu Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto na serikali yake yote watafika hapa, na tunataka kesho, leo hii ilikuwa ni siku yenu, ili tuwapee watu waweze kuzungumza. Tulikuwa tumechagua wakina mama, wazee waweze kuzungumza, na leo hii sio siku ya hawa wakubwa. Hawa wakubwa wataongea kesho, lakini leo ni siku yenu. Na kwa sababu mnajua Mheshimiwa Johana Ng'eno amefanya kazi nyingi sana kaunti yetu, na amefanya kazi nyingi kwa Kenya mzima. Na kama mnaelewa, yeye alikuwa mtu anapenda sana muziki. Ni kweli ama sio kweli? Baadaye tutapea hawa, kwa sababu nasikia wametoka huko Kericho, kila pahali kwa Kenya wako hapa. Ni kweli ama sio kweli? Lakini tunaomba hivi na ninaomba nyinyi kama gavana wenu ya kwamba kwa sababu tunataka Johana Ng'eno apewe state funeral, tunataka heshima, tunataka watu watulie. Na tayari tulikuwa tumetoa vijana wetu wa askari wa vijana wa hapa, sio watu wametoka mbali, ili waweze kuwa hao ndio wanatulisha watu. Hatungependa wakina mama wetu hapa wasukumwe, hakuna shida, hata wakikaa hapa wanakaanga tu wakati wote hapa na hawana shida. Ni kweli ama sio kweli? So naomba heshima, kwa sababu pia mimi nimeumia, nimeumia sana roho, nimeumia na nyinyi mnajua nimeumia, nimeumia na mnajua hivyo. So nilikuwa nataka wageni wakiitwa hapa tupee heshima waongee. Leo ni siku yenu, na naomba nyinyi tafadhali, hii watu wanasukumana sukumana hapa, tafadhali muache hiyo kusukumana. Leo tunataka nyinyi wenyewe wakaaji wa Emurua Dikir muongee, mseme ile kitu mnataka. Hii serikali ambayo iko hapa ni serikali yenu. Hawa ni marafiki ya Johana Ng'eno ambao wamefika hapa na wangependa kutoa heshima yao na kutoa pole kwa familia. Hapa tuko na mama wa Johana Ng'eno, hako hapa anakaa hapa, mnamuona mama mzee pale, mnamjua yeye? Si mnamuona pale? Pia bibi yake na watoto yake wako hapa, si mnamuona pale? Sasa tuwapee hawa heshima ili wale marafiki wao ambao wamefika hapa waweze kutoa pole bila shida yote. Jambo la mwisho ambayo nataka kuwazungumzia saa hizi, kama unaongea nyamaza tafadhali. Hebu nyamaza. Kama unaongea unaongelesha mtu mwingine, nyamaza. Nyamaza, just keep quiet. Just keep quiet, just keep quiet. Nimesema nyamaza kila mtu. Ndio tuendeshe hii program haraka, kwa sababu bado Tukimaliza hapa, mwili ya Johana Ng'eno kulingana na desturi ya Wakalenjin itapelekwa pale nyumbani, itakaa pale. Ya Rono ama Wycliffe Rono SportPesa tutapeleka pia pale nyumbani. Zile miili zingine tatu tutapeleka pale Kilgoris Referral Hospital. Alafu kesho asubuhi tutaleta hizo miili tena hapa, na Mheshimiwa Rais atafika hapa na serikali yetu yote kuu, na tunataka heshima kwa hao ndugu zangu ambao watakuja kesho na hao ambao wako hapa. So ukiona mtu anaongea, mwambie gavana amesema nyamaza, ili tusikize viongozi wetu watasema nini. Tumesikizana hapo? Watu wa Emurua Dikir tumesikizana? Watu wa Emurua Dikir tumesikizana? Na hii ya makubwa tumesikizana? Nasema huko chini, huko mwisho tumesikizana? Mnaniona? Hebu tusalamiane tena. Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Basi tutaanza programu yetu, na ukiona mtu anasukuma mwingine, mwambie gavana amesema wacha kunisukuma. Ukiona mtu anaongea, mwambie wacha kuzungumza. Tumesikizana hapa? Na nyinyi watu wengine, kama mnaweza kaa, kaa ndio wananchi waweze kuona. Nyinyi wadosi sijui mko na kofia aina gani hapa, kaa chini hapo. Kaa hapo, wacha kusukuma watu. Alafu hao askari wetu, hata nyinyi muondoka hapo. Mnajua mtatula hata nyinyi keni hapo. Kaa hapo sasa tumeoja. Haya, sawa, very good. Mnaona vile mlikuwa mnasumbua watu wengi wanataka kuona. Haya, nyamaza sasa. Kaa chini kabisa, hapana squat, kaa chini. Kaa chini. Haya. Sasa tutachukua ala, kwani mmeanza tena kuongea? Hapana, tumesema tuongee sasa, tusiongee tena. Haya. Sasa tutaanza programu yetu vizuri na tutapea sasa Kechua aweze kutuendesha kulingana na ile program ambayo wakaaji wa Emurua Dikir walikuwa wamesema waendeshe. Wewe tunataka sasa mnyamaze. Wewe mtu ya kofia hii, mtu ya mask, wewe nyamaza, wachana na watu sasa. Haya.
Thank you very much, Your Excellency. Ongebirchin eut gavana o. Obirchin eut gavana kora. Kongoi en tekisto nekoborchi gavana. Ongen ng'alek chekikamwa Mheshimiwa Johana, Mheshimiwa Bwana Oljere karibia. Kikamwa kole abokokyi ak eunekab Gavana Patrick Ole Ntutu ak President William Samoei Arap Ruto. Ako choto chekikoini tekisto en betutab raini. Kimi tugul ii? So bila kupoteza wakati, waheshimiwa, tunasema tumefurahi sana kuwa nanyi waje kuja kuomboleza na kiongozi wetu Mheshimiwa Johana Ng'eno tuliyompenda sana. Karibuni.